Utamu huo uliokuwa nao wewe babu, natamani Zumbe afie huko huko tu asirudi hapa nyumbani.
We mwanamke ushaanza kuwa msaliti. Huyo mzee Makoti amefata nini hapa nyumbani kwangu?
Zumbe, naomba uishie hapo hapo. Wewe ulioyafanya unahisi ni mazuri? Kufungiwa na mchepuko siku 6 siku 7, hutaki kurudi hapa nyumbani. Wewe unahisi mimi hapa nyumbani nitalala peke yangu, nimekuwa mlinzi mimi?
Mie nilikwambia nilikuwa katika biashara, wala sikuwa nafanya uchafu kama unaofanya wewe.
Eti nilikuwa katika biashara. Biashara wapi uligeuzwa kibenteni wewe? Sasa nikwambie tu, hii ngoma ilikuwa bila bila. Toka siku ile umeenda kufungiwa na ule kimada kule ndani, na mimi ndo nilienda kuchukua huu mchepuko.
Ah, hapana mzee Zumbe, anakudanganya huyu. Mimi nimekuja leo hapa.
Na wewe acha uoga, hawezi akakufanya lolote huyu. Hii ngoma ni bila bila kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anafanya ujinga huko.
Makoti, naomba utoke nje kabla sijakunyoa hizo ndevu na shoka.
Huyu babu kaniharibia hali ya hewa, kwa palake linanuka mpaka sasa hivi. Itabidi nitafute mtu aje afanye usafi. Mimi ZUWENA ni tajiri bwana, nina pesa nyingi na sijui kama zitaisha hizi pesa. Sijui niende nje nikagawe. Ingia, mlango upo wazi huo. Vipi tena asubuhi asubuhi kwangu? Nadaiwa nini?
Dada, nimekuja kukukumbusha kwamba una kesi mahakamani wewe, na usipofika faini itazidi.
Mungu wangu, kumbe nina kesi mahakamani, nilishajisahau maskini. Ila hamna shida, si ile kesi ya yule kitambi, ile hata akinishinda mimi nitampa pesa. Mimi nina pesa nyingi za kutosha.
Sawa, mimi nimekuja kukupa taarifa tu, wewe ni mhukumiwa na usipofika mahakamani tarehe husika lazima tukupige faini.
Sawa, mimi nimekuelewa afande, nitafika tu bila shaka. Mme wangu, tarehe ya kesi imekaribia. Sasa tumejiandaaje? Kama inawezekana tuchinje kondoo ili tuitambikie.
Mke wangu, hamna kesi ya kuchinja kondoo hapa, ile kesi imekwisha. Sisi cha kufanya tusubiri tu tarehe ifike, tukapewe pesa zetu, tufanye mambo yetu. Hamna kesi inayotusumbua akili sisi.
Mme wangu, usiseme hivyo, hujui huyo mtuhumiwa mwenzako kajiandaaje, kwa sababu yule mwenzako ana pesa nyingi, anaweza akahonga huko ukashindwa ile kesi.
Hapana, mimi nina mwanasheria professional. Josefu sio mchezo kwenye sheria. Ile kesi itakwisha mara moja tu, na kwa kuwa tuna nyaraka ambazo zinaonyesha tu moja kwa moja tunadai pesa kwenye ile kampuni, kwa hiyo hamna shida hapo.
Yaani wewe mwanaume kwa kujiamini, sawa, mimi nakuangalia tu.
Usiwe na shaka mke wangu, hii nyumba ni kubwa, sisi ndo wataalamu kwenye kesi. Makoti, iwe mwanzo na mwisho kuingia kwenye hii nyumba. Nikija kukukamata siku nyingine na kugeuza kondoo wewe.
Zumbe, sirudi tena mzee mwenzangu.
Aya, toka nje huko usije nikakulamba makofi mimi hapa.
Hiyo kesi haiwezi nisumbua. Mimi ni tajiri, kitambi yule mlevi hawezi akanishinda kesi mimi. Kwanza leo nitoke nikaenjoy, nimekaa sana humu ndani. Niende kidimbwi nikaluke majoka, nikatafute na mchumba mwingine.
Mwahija, unajua kuchagua nguo mke wangu, maana leo tumependeza kupitiliza. Tumependeza sana.
Yaani kwanza huko klabu nahisi watu wote watakuwa wanatutazama sisi tu, maana sio kwa kupendeza huku. Kama kutakuwa na mchepuko wako huko, roho itaenda kumtoka leo.
Uzuri wake sina michepuko sasa. Saa hizi nimetulia kama maji kwenye mtungi.
Jishaue tu, mtu akakushobokee huko ili nimtoe kizazi. Si unanijua vizuri, lakini mimi kwa vurugu vurugu rangu mimi sio la kitoto. Nitaenda kumfanya mtu kitu kibaya huko. Kichuna, mimi nimeharibikiwa kisaikolojia, nitakunywa pombe mpaka lini? Jamani, mwanaume yoyote ambaye yupo tayari kuanzisha mahusiano, mimi nipo single, sina mtu. Au nikabandike tangazo nyumbani kwangu kwamba natafuta mume wa kunioa, au nianzie hapa hapa kirabuni. Jamani, yoyote ambaye anatafuta mke, mimi nipo single kichuna, nataka kuolewa. Lakini alichonifanyia Zumbe, Zumbe Kalabashi, shala itala, Mungu atanilipa.
Oh baby, kama nilijua tu tutakutana hapa.
Bebi wako nani? Ishie hapo hapo, sitaki kabisa mazoea na wewe. We mwanaume ni msaliti. Msaliti?